Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya majira na wakati huu Bwana,
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru na kukuinua mfalme amani, kwa uwezo wako na mamlaka yako Bwana.
ambao Bwana umetupa kibali cha kuweza kuamka katika siku hii ya leo. Bwana Yesu, tunasema ni asante e mfalme wa amani.
Umetuwezesha Bwana kuamka salama salimini.
Tunakurudishia sifa na utukufu wewe Bwana, ambaye Mungu umekuwa sehemu ya maisha yetu, ambaye Bwana umekuwa wewe ndiye kimbilio letu, ambaye umekuwa wewe ndiye mwenye ushindi.
Hivyo Bwana, tunarudisha sifa na utukufu kwa makuu uliyotutendea toka usiku mpaka asubuhi. Tazama wakati huu Bwana, tunakuhitaji Yesu kazidi kuonekana tena katika asubuhi ya leo mpaka jioni hii ya leo Bwana, tunakuhitaji Yesu kazidi mpaka jioni Jehova.
Bwana tunasema ni asante, maana sifa na utukufu ni zako e Bwana. Uinuliwe e mfalme wa amani, uinuliwe Jehova Nisi, uinuliwe Elishadai kwa uwezo wako e Bwana, kwa utukufu wako e Bwana, kwa maana wewe ni Mungu mwenye ushindi Bwana.
Tunakuhitaji Yesu kazidi kuonekana kwa kila mmoja mmoja. Onekana Bwana hata kwa watoto kwa wakubwa, kawatetee mfalme ajabu. Onekana Bwana katika ulimwengu mzima wote.
Ndio maana Jehova tunakutukuza, ndio maana Jehova tunakuinua, ndio maana Jehova tunakuinua, maana sifa na utukufu ni zako Bwana, maana fadhili ni zako Bwana.
Tunawakabidhi mkononi mwako Jehova katika asubuhi ya leo, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Nahitaji Yesu kazidi kutawala, tawala mioyo ya watu Bwana, wakapata kukujua ee mfalme amani, katika jina lako Yesu Kristo.
E Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sifa na utukufu wako, kwa uweza wako.
Bwana, semezana kwa kila mmoja mmoja Bwana katika asubuhi ya leo, kazidi kuwa pamoja nao Bwana, ukawalinde na kuwatamia Jehova.
Tunakushukuru e Bwana kwa kuwa Bwana fadhili zako. E Yesu, Bwana ukaonekane.
Tazama wengine Bwana wako katika shughuli mbalimbali Bwana, tunawakabidhi mkononi mwako Jehova.
E Bwana Yesu, ukajidhihirishe. E Bwana Yesu,
Zidi kusema nao Bwana, watamie Jehova Jire, katika jina lako Yesu Kristo.
ukajidhihirishe mfalme wa amani katika maisha yetu.
Kila nguvu zote za ibilisi tunaenda kuzitengua kupitia jina la Yesu.
Ukajidhihirishe Bwana, ukajidhihirishe Bwana. Asante Yesu Kristo, asante e mfalme wa amani, asante e Jehova Yire, asante e Jehova Nisi katika siku hii ya leo, katika siku hii ya leo.
Tunaenda kunyamazisha kila adui shetani anayejikita katika ulimwengu huu. Ninavunja na kuangamiza kwa damu yako Yesu Kristo. Ninahitaji neema yako Bwana ikapate kutawala katika ulimwengu mzima.
Asante Mungu wa mbingu na nchi Bwana.
Ninahitaji ukuu wako Bwana ukazidi kuonekana Jehova kwa kila mmoja mmoja.
Wewe Bwana unayejulikana Bwana mwenye haki, wewe ukiwa katikati ya maisha yetu hakuna awezaye kutugusa.
Taifa lote Bwana nalisogeza mikononi mwako Jehova, uzidi kuonekana Jehova Jire, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Maana maombi ya watumishi wako wanayeomba Baba mahali hapa yatapata kibali mikononi mwako e Bwana.
Nakuhitaji Yesu kazidi kutawala Jehova. Tawala kwa kila mmoja mmoja, tukauone ukuu wako Jehova, katika jina lako Yesu Kristo.
E Mungu, usikie kilio chetu Bwana, uyasikilize maombi yetu tunayokuomba mahali hapa.
Sema nasi kwa kila mmoja mmoja, tukauone ukuu wako Bwana,
E Mungu, hakika e Mungu, tunajua kwamba umesikia sauti za watumishi wako, umesikia Baba vilio vyao.
katika jina lako Yesu Kristo. Tunaharibu kila nguvu zote za ibilisi, tunaharibu kila maagano yote ya shetani, tunavunja na kuteketeza kila mipango yote ya ibilisi kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
E Bwana, ukasikie mahitaji ya taifa lako, usikie mahitaji ya watoto wako walioko Ulaya, usikie mahitaji ya watoto wako walioko Tanzania, usikie mahitaji ya watoto wako walioko Kenya, usikie mahitaji ya watoto wako walioko kila pande zote nne za dunia.
Ninaharibu na kuteketeza kila ngome zote za ibilisi,
E Bwana Yesu, ukajidhihirishe Bwana na kuwajibu maombi yao yafike mbele zako
awa shetani, fatilizi, mapepo fatilizi, tunaharibu kwa jina la Yesu.
Baba, ututegee sikio lako ili Bwana uweze kusikia maombi yetu.
Onekana Bwana, kainua kwa kila mmoja mmoja katika asubuhi ya leo, kawape nguvu, kawape hekima ya kuweza kutumikia Bwana katika jina lako Yesu.
Lakini Bwana, tumekukimbilia wewe Bwana ili Yesu tusiaibike. Tunakukimbilia wewe Bwana asubuhi, tunakukimbilia wewe Bwana mchana.
Bwana, asante kwa sababu Mungu utaenda kuonekana Jehova Jire. Tazama Bwana, tunawasogeza na wale ambao Bwana wanaojitoa kwa ajili ya kazi yako Bwana, kawazidishie Jehova, kaonekane sehemu Bwana wanapojitoa Bwana, kawazidishie sehemu Bwana wanayotoa matoleo yao katika jina lako Yesu Kristo.
Maskani pako pamekuwa ndio maisha yetu Bwana. Yesu kajidhihirishe, Yesu kajidhihirishe, Yesu kajidhihirishe, Yesu kajidhihirishe, Yesu kajidhihirishe. Tunaomba Bwana sala zote na maombi tunayosali na kulia wakati na nyakati na katika roho Bwana, tukikesha kwa jambo ambalo limetusibu maishani mwetu.
Sema nao Bwana hata katika maisha yao Bwana, sema nao Bwana katika maisha yao Bwana, katika jina lako Yesu Kristo.
E Bwana, usikie sala zetu.
Tuseme nini mbele zako Bwana?
E Bwana, usikie kilio chetu.
Tunakuhitaji Yesu kazidi kuonekana, tunakuhitaji Bwana ukaseme nao katika jina lako Yesu Kristo.
E Bwana, usikie mahitaji ya watoto wako Baba, ukajibu hitaji la kila moja mmoja Bwana, ukajibu hitaji la kila moja mmoja katika maisha yetu Bwana.
Asante Bwana kwa sababu Mungu utaenda kuonekana. Asante Bwana kwa sababu Mungu utaenda kutenda miujiza yako katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo.
Sasa macho yako Bwana yafumbuke na masikio yako Bwana yasikilize maombi ya watakatifu wako, yasikilize maombi na dua za wajoli wako.
Asante Bwana kwa sababu Mungu utaenda kuonekana Jehova. Sababu Mungu utaenda kutenda miujiza yako katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Wewe Mungu, wewe ujulikanaye Bwana, wewe ni Mungu mwenye ushindi, uliyesimama nyakati za Daudi, uliyesimama nyakati za Daudi, ukatenda nyakati za Sulemani.
Asante Bwana kwa sababu Mungu utaenda kuonekana.
Yesu, kaachilie ukombozi wako.
Onekana Bwana katika majira ya Bwana tunakwenda shughuli Bwana, tunakwenda kuamka Bwana, tunahitaji Yesu kazidi kupigania Jehova.
Yesu, kaachilie ushindi wako. Uliyesimama nyakati za Yoshua, Bwana, hata leo mfalme wa amani utakwenda kusimama kwa ajili ya siku hii ya leo.
Utakwenda kusimama na kuwajibu watakatifu wako.
Wengine wataamka Bwana, wanaelekea katika kazi mbalimbali.
Maana Baba, Mikaeli wako ambaye Bwana ni malaika wa vita, Bwana akasimame na kututetea dhidi ya adui wanaoinuka juu ya maisha yetu.
Tunawasogeza mikononi mwako Jehova, ukazidi kuonekana. Onekana katika kazi Bwana tunazozifanya, onekana katika biashara tunazoziendea, katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana ukasimame na kututetea Baba dhidi ya maadui wanaokuja kwa ajili ya usiku wa manane, dhidi ya adui wanaokuja kwa ajili ya mchana, dhidi ya adui wanaokuja kwa ajili ya shughuli zetu kuaibishwa.
Tusimamie Mfalme amani, tutie nguvu Jehova, tukauone ukuu wako Jehova, katika jina lako Yesu Kristo. Tuseme nini mbele zako Bwana?
E Bwana, ukasikilize maombi ya watakatifu wako.
Tunakuhitaji tukaonekana Jehova, katika jina la Yesu.
E Bwana, ukasikilize maombi ya wajoli wako.
Asante Bwana, asante utaenda kuonekana Jehova.
Bwana, tunayokuomba mahali hapa. Bwana, tunayokuomba sehemu hii.
Za Mungu utaenda kutenda katika
Bwana, tunayokuita wakati huu. E Mungu wa Israeli, Mungu wa mbingu na nchi, Bwana uangalie Baba kuketi kwetu 2023.
katika jina lako Yesu. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tunakuhitaji Yesu, ukaseme nasi Jehova, tunakuhitaji Yesu ukazidi kutawala.
Baba ukahusike. E Mungu, twakushukuru. Twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu nasi.
Tawala kwa kila mmoja mmoja, ukazidi kuonekana Jehova,
Watu Baba wanasimulia matendo yako ya ajabu Tanzania, jinsi ulivyotuwezesha na kutuponya zidi hata ya korona.
katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu
Baba, tunapokufikia wakati kama huu uliamuliwa na wewe Bwana kukuita wewe jina lako, Bwana ukatusikie.
katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, tunahitaji Yesu kuonekana Jehova.
Baba, hukumu zako ni za haki.
Tawala kwa kila mmoja mmoja, tukauone ukuu wako, usemezana nasi Bwana,
Najua 2023 itakuwa katikati ya mapenzi yako, ingawa dunia na wote wakaao humo, e Bwana, wanataharuki wajui wafanye nini, lakini wewe Mungu, we ndiye Mungu mwenyewe ambaye Bwana umesimamisha kila nguzo ya dunia, umesimamisha kila sehemu ya dunia.
katika jina la Yesu.
E Bwana, ukatuwezeshe, ukavunje na ukavune kwa ajili ya yale ambayo Bwana mapenzi yako yamependa. Haki yako Bwana utuinulie kila pembe zote za dunia. Uinulie mama yule, uinulie baba yule. Baba, tazama wako wenye shingo ngumu, wako wenye zihaka, lakini Bwana tunakuomba rehema zako. We Bwana ukaturehemu. We Bwana utupe neema ya baraka kutoka kwako. E Bwana, maana sikio lako sio zito likashindwa kusikia. Kutoka magharibi linasikia, kutoka kaskazini linasikia, kutoka mashariki linasikia, kutoka kusini linasikia, kutoka mashariki linasikia. Na kwa heshima Bwana unatusikiliza. Mungu, wewe ndiye uhukumue. Humulizii huyu na humulizia huyu na kumuinua huyu. Maana mkononi mwa Bwana Baba, wewe ndiye uliye kikombe chetu, wewe ndiye uliye fadhili zetu, wewe ndiye uliye baraka zetu, wala hapatoki upotofu ndani mwako. Dunia yote Bwana iko katika ndimi zako. E Bwana, ninatangaza matendo yako milele. Nitakuimbia e Mungu wa Yakobo, nitakuinua e Mungu wa ushindi wangu, nitakuinua kwa ajili ya haki zako. Ninakuhimidi Bwana kwa ajili ya mapenzi yako makuu, kwa ajili ya kuponya mama yule, kwa ajili ya kuleta Baba shukurani kwa mama yule, kwa ajili ya kumkumbuka baba yule na mama yule, kwa ajili ya kukumbuka kijana yule na binti yule, kwa ajili ya kukumbuka taifa lile na taifa hili. Bwana Yesu, neema yako ikajidhihirishe. E Mungu, wewe utupae uzima milele, wewe utupae uzima milele. Bwana ukatuonekanie. Bwana utukumbuke kusanyiko lako tunapokusanyika kukutumikia wewe, makusanyiko yako yaliyoko Baba Ulaya na hata huku Afrika na hata magharibi na hata kusini na hata Baba kaskazini, utukumbuke. We Mungu uliyelikomboa taifa lako kutoka utumwani kwa maadui. Yesu kaiweka Sayuni katika mlima mtakatifu. Maskani mwako Bwana ukaendelee kujidhihirisha, uipanue miguu yako Baba mahali ambapo pameharibika, ulete uzima wako Bwana. E Bwana, adui wamefanya kila ubaya katika patakatifu pako, lakini wewe Mungu haushindwi na watesi, hushindwi na ubaya.
Watesi wako Bwana, watesi wetu Bwana, wameunguruma kati ya makusanyiko yetu, lakini Bwana wewe utasimama, lakini Bwana wewe utajihusisha, lakini Bwana wewe utajidhihirisha, lakini Bwana wewe utatukusanyikia. Wameweka bendera zao ziwe alama za unajisi, lakini Mungu tunasimamisha utukufu wako katika makusanyiko yetu. Wanaonekana kama watu wainuao mashoka, lakini Bwana wewe utaenda kuangusha kama miti iliyokatwa porini. Nasema ni asante Bwana Yesu. Na sasa nakusihi e Mfalme amani, Baba usimame ututetee, maana ukitushika mkono hakuna atakayetushinda. Ukitutangulia wewe Bwana, tutaiona thawabu yako. Baba, patakatifu pako patawaka kama moto, watakatifu wako watakuwa kama mishale na upanga, kwa sababu wewe ni zaidi ya wao maadui zetu. Wewe ni zaidi ya kila kitu. Watu walisimamisha miungu, watu walisimamisha kila roho zao chafu, lakini zilipita na kuharibika. Ila ufalme wako Baba ni mkubwa na wa kudumu mpaka leo. E Yesu, tunakusihi mfalme wa amani, asubuhi hii ya leo Baba ukatetee watoto wako. Tunaomba msaada kutoka kwako e Mungu uliyetuumba. Wanadamu sisi hatujiwezi, pamoja na elimu tulizo nazo na ujanja, lakini sisi Bwana hatujui wala mwisho wetu ulivyo, ila wewe ndiye Mungu uzijuae siku zetu. Umesema ya kwamba umetuchora katika vitanga vya mikono yako. E Bwana, e Bwana, utusaidie ishara zetu, wala sasa hakuna hata nabii anayeweza kujua, wala hakuna ajuae kwa ajili ya ufalme wako zaidi, ila wewe Mungu unatutetea. Watesi wetu wanainuka na kututishia, lakini Bwana wewe ni zaidi. E Mungu, mtesi analaumu, anatafuta namna ya kutuangamiza. Adui anadharau jina lako, lakini wewe ni Mungu wa mbingu na nchi milele. Asante Bwana, asante Mungu wa utukufu wetu, asante Mungu wa mbingu na nchi. E Bwana, tunakutukuza, tunakurudishia sifa na utukufu mikononi mwako. Naam, hata wakati wa Baba wa zuhuri na wakati wa mchana na wakati wa alfajiri, e Bwana, tunakuinua mfalme amani. Uonekane kwa ajili ya ndugu zetu wanaosafiri, uonekane kwa ajili ya ndugu zetu walioko wagonjwa majumbani, mahospitalini. Uonekane Baba kwa kila sehemu. Wasio na kazi Baba wapate kazi, wasio na nyumba wapate kujenga nyumba zao, ambao wana wake wapate kuoa, ambao wana waume wapate kuolewa, ambao wana watoto Mungu kawajalie wapate watoto. E Bwana, matumbo yaliyotasa Bwana yakapate ujauzito katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, ambao kazi zao zimekuwa ni ngumu kuwasilisha ufalme wako, Yesu kawafungulie milango ya ufalme ili wapate kuihubiri Injili mpaka miisho ya dunia. Baba, kuna wengine wanalia wakihitaji wapandishwe juu wakakutumikia wewe, ukawape wepesi Baba, ukaseme nao, ukawaketishe na watu ambao Bwana watawafanya wafike mbali. E Yesu, ninakushukuru. E Yesu, ninakuinua. E Yesu, ninakuinua. E Bwana, uyakumbuke maombi haya, ukumbuke na kutazama laumu za maadui zetu, ukumbuke kejeli zao, ukumbuke maneno yanayojigamba. E, jina lako Bwana likaimidiwe. Misri walitamka zaidi kwa ajili ya watoto wako, lakini Mungu umekuja kuwaonyesha kwamba wewe ni Mungu wa zaidi. Umekuja kuwaonyesha kwamba wewe haushindanishi na kitu chochote. Bwana, ukahusike. Baba, neno lako, utafakari agano lako juu ya maisha yetu. Kwa kuwa Israeli uliwatazama wakati wakiwa Misri, Ukalitazama agano lao ulilofanya nao kupitia Ibrahimu, na sisi Bwana ukafanya agano letu Baba likaonekane juu ya mataifa, likaonekane kwa watu ambao hawakujua walioko gizani, nchi na mataifa Baba waliojaa ukatili, mkono wako kasimame wakujue Mungu wa kweli uliyemtuma mwanao Yesu Kristo ili akayaseme yaliyo yako, na hata umemtuma kwetu leo katika ulimwengu wa roho. Na sasa tunatangaza sifa zako. Ee Mungu, usimame, ututetee, ujitetee mwenyewe kati ya maisha yetu. Ukumbuke tunavyotukanwa, ukumbuke wapumbavu wanavyokutukana mchana kutwa, wanavyolisema jina lako vibaya, wanavyosema maisha yetu vibaya, wanavyosema Baba kuhubiri kwetu vibaya, wanavyosema kuomba kwetu vibaya. Ee Yesu, ututetee. Kumbuke watoto wako hawa, kumbuke wajoli wako hawa kwa ajili ya ufalme wako. Baba, ninakushukuru. Usisahau sauti ya watesi wako, usisahau ghasia yao. Baba, wanafanya watu wako daima waondoke kutoka katika mipango yako. Lakini Bwana, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu wa uponyaji, wewe ni Mungu wa ushindi. Na miguu yangu ilikuwa taabuni na kupotoka, lakini Bwana, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza, lakini Bwana ulizirejesha. Rejesha hatua za watoto wako, rejesha hatua za mama yule, rejesha hatua za kijana yule, rejesha hatua za binti yule, rejesha hatua za mzee yule, rejesha hatua za baba yule anayekutumikia, rejesha hatua za nabii yule, rejesha hatua za mchungaji yule, rejesha hatua za kila mtumishi wako kwa ajili ya ufalme wako. Ee Bwana, usimame ili tukae katika haki yako na amani yako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba tukijua kwamba utaenda kuhusika kwa ajili ya watoto wako. Ninakushukuru na kutukuza katika siku ya leo, maana umetupa neema ya pekee sana ambayo sisi hatukustahili kuwa nayo, lakini ni kwa upendeleo wako Bwana na huruma zako ili sisi tukakutukuze wewe. Asante Bwana, asante Mungu kwa sifa na utukufu wako. Baba, tunakurudishia hayo tukijua ya kwamba wewe utakwenda kujidhihirisha. Ni katika jina la Yesu tunaomba tunaamini,